Mimi naitwa Martine Nkirejua Kaganda kutoka halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Nakaa kijiji cha Kibitilwa. Mimi ni mkulima ambaye nashughulika zao moja la maboga. Maboga kwa jina la kitaalamu, kwa jina la asili linaitwa Iyoba. Lakini uzalishaji wa hili boga linahitaji ulipande kwenye ardhi yenye rutuba. Kabla hujapanda unachimba shimo lenye futi 1, alafu unachanganya na mbolea ya asili. Baada ya kuchanganya na mbolea ya asili, lakini linapendwa kupandwa mvua za mwanzoni za kuanzia mwezi wa 11 na wa 12. Likishaota linaanza kutambaa, lakini linapotambaa sasa itafikia hatua linaanza kutoa maua, litabeba. Lakini likibeba kama maji yamepungua kiangazi, unaliongezea kulimwagilia. Lakini baada ya kulimwagilia litaanza kutoa matunda. Matunda yake hayapendwi kushikwa shikwa, lakini sasa itakuwa limeendelea mpaka hapa shambani linakaa kwa miezi 5 ndio linakomaa. Lakini pamoja na kukomaa unalivuna. Ukilivuna unahakikisha hiki kikonyo usikitoe, ndio moyo wake. Kutoka shambani lilikuwa na kilo 40, lakini kwa sasa kwa sababu linapokuwa ndani maji yanapungua, mpaka sasa hapa lina kilo 30, lakini urefu lina mita 1 mpaka sasa hivi urefu wake. Lakini ndugu yangu, hii watu wengi wanatumia lishe, wanatumia tiba, wanatumia kama kinywaji, kwa sababu likipikwa likipoa ni baridi. Boga hili lilikuwa linatumiwa kipindi cha kiangazi, hasa wakati wa kina bibi na watoto. Kama shida ya maji ilikuwa inawasaidia sana kipindi kile, hasa wakati wa njaa, kwa sababu boga hili huwa linadumu mpaka miezi hata 12, kwa sababu likivunwa kama mwezi wa 6, wa 7, linaweza likakaa mpaka mwezi wa kwanza au mpaka mwezi wa 12. Hii ilikuwa ni babu zetu. Sasa kwa sasa ndio maana hapa kwenye maonyesho watoto wanajiuliza hii ni nini? Kwa sababu hii ni mbegu zetu za asili. Ndio maana ushauri kwamba elimu hii au maboga haya yaanze basi kupelekwa wakayalime mashuleni, kwenye taasisi za magereza, kwenye taasisi za machuo, kwa sababu mbegu hii ni ya asili, sio ya kisasa, ndio inapotea. Sasa mimi nimejikita na mboga na mbegu za asili, ndio maana narudisha uasili. Ili mboga halijatumia au litunda halijatumia viuatilifu vya viwandani, nimetumia uasilia wa mboga zetu kama samadi na umwagiliaji wa maji ambayo yako yana viinilishe na virutubisho. Yaani ndugu zangu, nilikuwa nawahamasisha tutumie mazao yetu ya asili kwa sababu yanatoweka. Ndio mababu zetu walikaa muda mrefu. Sasa ndio maana watoto wanajiuliza hii ni kitu nini? Ndio jamani, mimi nahamasisha kwamba uasilia tuyatumie mara kwa mara. Pamoja na maboga yapo mamumunya, vivyo vibuyu, hivyo vilikuwa vinasaidia. Lakini sasa hivi hili boga limekuwa kama utalii hapa Sabasaba, hapa na nani, sasa Sabasaba hapa na nani, wamekuwa utalii, watoto walikuwa hawajui. Asante sana baba.
Okay. Na linakuwa ndani ya muda gani?
Hili boga linakuwa ndani ya miezi 5 ndio linakuwa na kukomaa. Lakini hili boga tumelitumia kwa kufanya shamba darasa, tulimelipanda mwezi wa pili tarehe 21. Wakati wa mvua wa Machi lilichukua maji mengi. Unaweza kupanda mwezi wa 10 mwishoni wa mwaka au mwanzoni wa mwaka. Yote yanakubalika, lakini ndio maana tungekuwa na maji masaa yote, mazao yote yalikuwa yanaenda. Ndio maana tunaona hata hapo boga unaona zita bustani, kwa sababu bustani zinahitaji maji wakati wote. Boga hakuna tofauti ukuaji na umwagiliaji kama tikiti maji hili au matango. Ukimwagilia masaa yote linakubali, kwa sababu hasa kiangazi, kwa sababu hakuna ukungu, hakuna wadudu. Ndio maana hili halikupambana na ukungu, ndio maana limefikia hivyo. Umeniuliza limekuwa kwa muda gani? Mbegu zipo kwa hapa nauza mbegu yake shilingi 1000, ambapo inaweza ukapanda zaidi ya mashimo 10. Na hili likisha tambaa linabeba kuanzia maboga 10. Lakini kwa ushauri nimeambiwa kwamba ili yakue zaidi na uzito uongezeke, yapunguze, ndio linabeba 5, kwa sababu la kwanza linakuwa, la pili linakuwa dogo mpaka mwisho hivyo. Ndio maana hivyo.
Mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu ndio haya. Ukitaka kunipata ndio unatumia mawasiliano yangu kama hayo unavyoyaona, 0768 0937 19. Mimi natoka wilaya ya Kwimba, kijiji cha Kibitilwa, kata ya Ilula. Ni mkulima mwezeshaji, mwongozaji, hata wenzangu naweza nikawasaidia. Ninao uzoefu.